Waziri wa Maji Simon Chelugui amesisitiza kuwa hatua ya kuwataka wamiliki wote wa mabwawa kurudisha leseni za mabwawa hayo ni hatua ya kudhibiti na kuzuia maafa kabla hayajafanyika, hususan kufuatia mkasa wa hivi karibuni wa bwawa Patel huko Solai ambapo watu 48 waliangamia huku mali ya mamilioni ya pesa ikiharibiwa.
For evaluation, assessment, and now confirmation. And if they are found to be suitable and still able to withhold and hold water, we will then renew their licenses.
Hapa Wizara ya Maji inapania kukagua stakabadhi za mabwawa yote na kuangalia athari ya mazingira pamoja na watu wanaoishi karibu na mabwawa hayo. Kadhalika kukagua ripoti za mabwawa hayo zinazoandaliwa kila mwaka na shirika la WARMA. Hata hivyo, Waziri Chelugui ametaja kwamba mabwawa yanayopaniwa kukaguliwa mno ni yale yaliyo katika kitengo cha C, yani kuanzia mita 5 hadi 10, na kitengo cha B, yani kuanzia mita 10 hadi 20.
Dams which were done 1954, 1940s, most of them have silted and the embankment is weakened, and these are the dams that are breaking.
Huku hayo yakijiri, tume ya kutetea haki za kibinadamu KHRC imetoa ripoti ya kuonyesha kwamba mkasa wa Solai ni kisa ambacho kingeepukika na kunyoshea kidole cha lawama mashirika husika ya serikali kuwa yamezembea. Wamiliki wote wa mabwawa wanatarajia kuwasilisha stakabadhi zao katika ofisi za WARMA zilizoko karibu nao. Kazugunga, Citizen Nipashe.